Mtazamaji wa Uhai Media, karibu katika story na update mbalimbali ambazo zinakuwa zikitokea ama zikijili, na leo tunayo story kutokea mkoani Tabora, na hii inamhusu aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini Ismail Aden Rage. Lakini pia utakuwa unakumbuka huyu aliwahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba enzi hizo, na yeye mwenyewe kwa mujibu wa maelezo yake kwamba yeye ndiye rais wa kwanza wa klabu ya Simba. Sasa story tulionayo leo ni kuwa utakumbuka kuna taarifa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU inayomhusu Bwana Aden Rage kuwa anajihusisha na masuala ya rushwa na wakati mwingine kufanya kampeni za chini chini. Utakumbuka tunaelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Sasa tunayo taarifa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Naomba nikusomee taarifa hii uweze kutizama na kupata picha halisi ya kitu tunachokizungumza. Na taarifa kutoka TAKUKURU inaeleza kuwa walioanza kampeni ya uchaguzi mkuu kabla ya wakati waanza kukamatwa. TAKUKURU mkoa wa Tabora inawataka wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 waache mara moja kutoa rushwa na kufanya kampeni kabla ya wakati, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria namba 11 ya mwaka 2007. Katika hatua nyingine, mnamo tarehe 23 Mei 2020, TAKUKURU mkoa wa Tabora ilimshikilia Bwana Ismail Aden Rage, mkurugenzi wa Voice of Tabora FM Radio, kwa tuhuma za rushwa na kuanza kampeni kabla ya wakati. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kupokea taarifa toka kwa chanzo cha siri ikieleza kuwa Bwana Ismail Aden Rage katika maeneo kadhaa ndani ya manispaa ya Tabora kwa nyakati tofauti alikusanya wapiga kura ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na matawi kwa lengo la kuwashawishi ili wampigie kura. Ili kutoharibu uchunguzi unaoendelea, Bwana Ismail Aden Rage alilazwa mahabusu kuanzia tarehe 23 Mei 2020 hadi tarehe 24 Mei 2020 alipoachiwa kwa dhamana. Na uchunguzi wa taarifa hii unaendelea. Mara uchunguzi utakapokamilika, taarifa hii itatolewa kupitia vyombo vya habari. Na taarifa hii imetolewa na Musa Chaulo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora. Sasa mtazamaji, kufuatia taarifa hiyo, tukaona basi siwe kesi, tumtafute moja kwa moja na tuzungumze naye aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini, ambaye pia taarifa hii inamhusu na inaelezwa kuwa anahusika na vitendo vya rushwa pamoja na kuanza kampeni kabla ya wakati. Tunazungumza naye kufahamu mengi na kuhusiana na taarifa hii, lakini nakumbusha kwamba uchunguzi bado unaendelea na TAKUKURU wanaendelea na taratibu zao. Hii ni Uhai Media, karibu kutoka Tabora. Mimi ni ripota wako naitwa MK Magesa.
Mimi niko nyumbani, siko Lupango, na hapa ni nyumbani kwangu Tabora. Nimekaa barazani hapa, unaniona niko physically fit, mentally well, wala sina wasiwasi wowote.
Naam, labda tufahamu tu kwanza kabla ya yote kuwa taarifa kuhusiana na tukio hili la kukamatwa na TAKUKURU ikoje, binafsi unalizungumziaje hili?
Kwanza nimesikitika kwa sababu mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu. Sijatangaza nia ya kwamba nataka kugombea ubunge. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba labda watu wana wasiwasi na hofu, kwa sababu mimi hapa Tabora ni nyumbani kwetu na nimeinvest hapa. Nina radio, nina TV na shughuli nyingi na za hapa. Na hata hivyo kila ninapopata nafasi wakati wa kila sikukuu, ni tabia yangu kabla sijakuwa mbunge, hata nilipokuwa mbunge na hata baada ya kwa nimemaliza na ubunge wangu, pia nakuja nyumbani kila wakati. Sasa nadhani ile kuniona hapa wanapata wasiwasi. Hata siku nyingine ukisikia naenda kwenye klabu yangu ya Simba, wakianza kuniona tena pale na kwenda Msimbazi mara mbili mara tatu, wanasema huyu mzee nini anataka kurudia mwenyekiti wake au kuna kitu gani? Kwa mimi nadhani ni hofu inawapa. Tungojee kipenga kipigwe, halafu tutajua mchele na pumba. Wako wengine ambao wako kwenye nafasi ya uwakilishi, lakini hawapo hapa, Hawajafika jimboni zaidi ya miezi 8 sasa, sijui wanakwenda wapi.
Okay, labda kutokana na hili swala, labda tunaweza tukasema kuonekana kwako katika maeneo haya ndani ya manispaa ya Tabora huenda ndio ikawa ni kiashiria cha mashambulizi pengine ambayo nayandaa kwa ajili ya uchaguzi unaokuja labda.
Hapana, sikuja kuandaa mashambulizi. Mimi hapa ni kwetu. Mimi nimezaliwa Ng'ambo Street, Tabora. Nimekulia Rufita Street. Nimesoma Town School, Mihayo, Uyui. Ndio nikahama kwenda chuo cha biashara Shinyanga. Otherwise mimi ni mtu wa Tabora hapa and I feel very proud. Na kila mara nakuja Tabora mimi. Kukamatwa ni kuwa arrested. Mimi niliitwa TAKUKURU na walinipa heshima kubwa. Nilikwenda na gari yangu na wao walikuwa na gari yao. Tukafatana, wao walikuwa mbele, mimi nyuma, mpaka kwenye ofisi za TAKUKURU. Nilipofika pale, bahati mbaya mkuu wa ofisi alikuwa hayupo. Kwa hiyo tulikaa tukamsubiri mpaka saa 2 alipokuja. Ilipofika saa 2 ya usiku, ikaonekana kuna afisa mwingine ambaye atakayenihoji mimi hajaja. Kwa hiyo yule afisa mwingine alikuja karibuni saa 4 ya usiku. Kwa hiyo mnamo saa 4 ndio tukaanza mahojiano. Na mahojiano yalilenga kwenye ishu mbili. Nilielezwa na ndio taarifa niliyoisaini mimi mwenyewe kwa mkono wangu. Allegation niliyopewa ni mbili. Moja ni kwamba nilimpa katibu wa mkoa wa CCM gari yangu binafsi, alikuwa anahitajika kikazi Dodoma. Kwa hiyo wakasema hilo nimefanya mimi kosa. Mimi nikawaambia gari gani, walipohitaja namba nikasema hiyo sio gari yangu. Na kweli sina hiyo gari waliohitaja namba. Na nikawaambia ni vizuri kwa swala hili mngekwenda kumhoji katibu wa mkoa mwenyewe, kwa sababu yeye atakwambia ni gari amechukua kwa nani, sio kwangu mimi. Kwa hiyo ilikuwa allegation ya kwanza. Wakasema basi tutaendelea na uchunguzi wetu. Je, hiyo gari kadi yake imeandikwa jina lako au jina la nani? Nikamwambia sio, wala sio jina langu wala sio la VOT. Kwa hiyo that card does not belong to me. Na wala sijui kama katibu alichukua hiyo gari kwa huko alikuwa azima, anajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo hilo swala kwa sababu basi wataendelea na uchunguzi wao. La pili, allegation niliyopewa ni kwamba mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 2020 wanasema nilifanya mkutano kwenye kata moja ya Tambukareli. Mimi nimekanusha, sijawahi kufanya huo mkutano. Lakini kuna maswali ambayo niliuliza, bahati mbaya sikujibiwa. Nikasema kama nilifanya mkutano tarehe 16 mwezi wa 3, leo tarehe 23 mwezi wa 5, baada ya siku 70 ndo mnaniita na kunihoji. Is that fair? Je, mlinikuta aidha kwenye huo mkutano naongea au natoa hela au kitu chochote? Wakasema hapana, hizi ni tuhuma tumeletewa na wananchi. Nikauliza, hivi kazi ya TAKUKURU ni kuletewa tuhuma na kukamata watu? Wakasema wakati mwingine tunafanya hivyo, na ndio maana tutaongea na wewe hapa, tutakuachia asubuhi. Na kweli ilipofika asubuhi mapema wakaniachia, nikaondoka na gari yangu, na wala hakuna hata mtu mmoja aliyekuja kunidhamini. Na kama ningekuwa ni mhalifu, basi ningefunguliwa RB polisi, hata RB hakuna. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo mimi ninahisi, kwa sababu kama unavyoelewa tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10, lakini tunaanza uchaguzi wa ndani wa chama. Sasa mara nyingi wale ambao ni hawakufanya kazi yao ya ubunge kwa wananchi, sasa wanaanza kutafuta visababu vingine vya kuwachafua wenzao. Sasa wasubiri kwanza. Kama nitasema, ingawa katiba inaniruhusu ya CCM, katiba ya CCM inasema endapo mtu anataka kuwania uongozi ndani ya chama hata kabla ya muda, ana haki ya kutangaza.
Lakini kuonekana kwa Rage Tabora sio kwamba labda huenda kaja kuangalia angalia Akiwa analitaka jimbo kuhusiana na hizi tuhuma ambazo zipo.
Naomba nirudie tena, mimi hapa ni kwetu, kama ambavyo Mheshimiwa Rais akipata nafasi ya kupumzika anakwenda Chato. Nilishangaa juzi alipokuwa yuko nyumbani kwake Chato, watu wakaanza kuuliza, hai, inakuwaje rais yuko Chato? Si ni nyumbani kwake? What's wrong? Ndio kijiji chake na ndio nyumbani kwake. Mimi nikikaa Dar es Salaam, mimi kule mgeni. Kwa hiyo nikija nyumbani kwetu hapa, hapa ndio kwetu, mimi najivuna nikikaa hapa. Kwa mfano mimi nimezoea kula mwenzio hapa ugali wa muhogo na mlenda. Dar es Salaam siupati huo rafiki yangu. Nimezoea nsansa, nimezoea dagaa wa Kigoma na mawese. Sasa ukija hapa unastarehe shekhe, unapata vitu vya nyumbani. Hilo tu ndo raha yake ya kuja Tabora. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba chama chetu kina utaratibu wake. Baada ya mwenzangu kushika nafasi hii ya ubunge, mimi nilishiriki kwenye kampeni from day one mpaka mwisho, mwezi mzima. Sasa mbona sijaulizwa wewe unakuja kufanya nini Tabora? Lakini kwa kuwa nilijua niko nyumbani kwetu hapa, nilishiriki na redio yangu ilitumika kufanya matangazo ya bure live na vyombo vyangu vya public address system kumnadi mgombea wa CCM. Hiyo ndio hulka yetu sisi wana CCM. Akishachaguliwa mwenzako lazima uheshimu, kama vile ambavyo mimi naheshimu mbunge aliyoko madarakani, bado namtambua na namheshimu.